Utadumu mpaka atakaporudi. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini ukiwa nje ya Bwana, nje ya Mungu, utaishi kwa mashaka. Ndio maana anasema hivi, wamchao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema, lakini wanasimba kufanya nini? Utindikiwa. Wanafadhaika mara sijui wapi. We mbona kwenye kwaya siku hizi wanakaa nasema nina hofu maisha mchungaji, nilikuwa nafanya nauza chakula. Mbona siku hizi huyu kusali watu wanaenda huko jamani, huko si wapi, kwenye machimbo we nini, mpaka kumwabudu Mungu wameacha, kwa sababu hofu ni chakula. Yesu anasema hivi, njoo kwangu mimi ni chakula cha kutosha ninacho. Mwambie tu Yesu, mimi Bwana nafadhaika dunia hii, naomba unisaidie, unishibishe, nisione njaa, nisione shida, maana yeye ndiyo tajiri, vitu vyote viko kwake.
Amina.
USIMUASI MUNGU KWASABABU YA MAHITAJI. Hayo mahela unayotaka yao mamilioni hayo, eti ndio utaridhika. Huwezi, yana mwisho wake.
Amina Baba.
Mwana-kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Neno litusaidie kwamba tusiwe na mashaka. Na sehemu nyingine Bwana Yesu alisema hivi, msisumbuke ya kesho, msifanye mule nini, mwe nini, watu mna imani tu ndogo, mimi ndio nawahudumia. Ikawa shida pengine watu kumuelewa Bwana Yesu mpaka leo hii. Anajua kwamba anajua anatujali, maana ametukomboa ni wana wake. Leo tuna sikukuu ya harambee ya ujenzi. Unapotaka kutoa, shetani anakuambia wewe unataka kutoa na kesho utakula nini je? Unatoa hela kwa hela kubwa kubwa hiyo, na kesho je? Semaga hivi nilivyo nami ni mali ya Bwana, namtolea nini? Mungu. Ya kesho anajua kufanya nini? Atalipa mwenyewe.
Amina.
Ukisema mimi kesho nitaishije, maana yake sio Mungu huyo. Mtolee Bwana kwa moyo wako wote. Ya kesho sema Bwana, nimekutolea hela hii, nimekutolea kitu hiki. Ya kesho najua kunitunza wewe. Na Mungu atakubariki.
Amina.
Yule mwanamke mwenye senti 2 alimtolea Bwana. Na Bwana akasema katika wote ametoa mama, maana ndio kutoka riziki yake yote. Alibarikiwa.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Njaa isiwe kikwazo kumtumikia Mungu. Njaa isiwe kikwazo kumtolea Bwana, maana Bwana ndiye ana thawabu ya kweli, na mwili wake akikupa na damu yake akikupa, ambaye ni maisha ya rohoni, utakuwa umejitosheleza moja kwa moja.
Amina.
Ule mchicha wewe ni kunenepa, ule nini, maana Bwana amekubarikia maisha yako. Hata ungekuwa na mihela bila baraka za Bwana ni kazi bure.
Bure.
Unashangaa mtu na magari, una kila kitu, lakini kwa sababu Yesu hayupo kutosheleza nafsi yako, unakuwa unakonda tu.
Amina Baba.
Tuwe na akili. Bwana anasema enyi wajinga, acheni hayo. Kitu cha kweli kinatoka wapi? Kwa nani? Kwa Mungu. Amini hivyo. Na Bwana anaangalia watu wenye imani. Mtolee maisha yako Bwana Yesu, mkabidhi, usiondoe mashaka. Yeye ni kila kitu, anajua. Anajua unahitaji kujenga, unahitaji kila kitu, kusomesha, anajua. Mwana-kondoo ameshinda. Mungu atusaidie.
Tumfuate.
Bwana Yesu anajitambulisha kwamba ni yeye utoshelevu, ndio chakula chetu cha kushibisha roho zetu na maisha yetu kwa jumla. Tutende kazi ya Mungu bila kikwazo au kizuizi kwa ajili ya njaa. Nilikuwa nashangaa nasema vijana wengi nilipokuwa Assembly nasema mchungaji, hizi boda boda zinakuja, zinakuja boda boda hizi. Wanakuja watoto vijana huko wanaenda kwa waganga Malawi. Kufanya nini? Wanaenda kwa waganga kuomba utajiri. Alafu ukisema utajiri ukiwapa shida, anasema wanamwambia kauwe mama yako au kauwe mtoto wako, uwe nini? Uwe tajiri. Ole! Ukimwaga damu kwa sababu ya hofu ya chakula, hukumu ya kwa Mungu iko pale pale pale.
Ndiye chakula, njaa isitutenge na Mungu wetu. Sisi tuna utajiri, ni watoto wa Mungu. Tumkabidhi maisha yetu kwa ujumla, sio nusu nusu. Atatuhudumia kwa kadri ya mahitaji yetu. Na Mungu atusaidie tutumikie vyema Bwana. Bwana anasema ndiye chakula cha uzima, na Mungu atubarikie neno lake. Amen.